Ya, asante. Kwa majina naitwa Bernard Hoza. Leo tuko na Mr. Darajani hapa Mtoni kwa Aziz Ally. Game ya leo ya Chelsea na against nani Southampton, nilipenda vitu vichache. Kwanza kabisa nilipenda kwanza na Loftus-Cheek. Nilipenda jinsi alivyokuwa anapokea mpira, alivyokuwa anatambuka mpinzani wa Southampton, alikuwa anasogea, alikuwa na combine nzuri sana na alikuwa na combination nzuri sana na Mateo Kovacic. Pia kingine nilipenda jinsi alivyokuwa Chalobah. Chalobah naye amenimpress sana, alikuwa anacheza vizuri, alikuwa anafika kwenye nafasi vizuri, alikuwa anazuia vizuri. Nilipenda sana alivyokuwa anazuia. Lakini kitu kimoja ambacho cha kunoti, tulikuwa tumemiss sana Mason Mount, ile energy yake katikati, kuzunguka kutoka kupress, kuchukua mpira, kupeleka hapa, tulikuwa tumemiss sana. Hata umeona game ilivyoenda dakika kama 30 baada ya kuingia Mount, uliona game ilivyobadilika, watu wali speed up, kina Lukaku akaanza kuonekana, Werner akaanza kuonekana, mikimbio mizuri ya Werner nilipenda sana, Lukaku naye vile vile. Lakini uwepo wa Lukaku mimi naona ni bora sana kuliko tukawa na kina Werner na Havertz. Lakini Lukaku kama striker pale mbele anakuwa anachukua washambuliaji kadhaa ambao wanakuwa wanamkaba, yeye anakuwa kama top striker akichukua mpira, inakuwa uwepo wake unakuwa ni wa maana sana kuliko kitu kingine. Pia baada ya kuingia Jorginho niliona timu pia ilitulia katikati, pasi zikawa zinapigwa vizuri. Baadaye baada ya kutoka Mateo Kovacic substitution tuliicheza sana, lakini ilikuwa ni substitution nzuri. Kwa hiyo mimi naona game ya leo ilikuwa ni nzuri sana, tunashukuru kwa ushindi. Bado tunaendelea kukimbiza, bado tumekosa clean sheet. Mimi imeniuma sana kukosa clean sheet, lakini nasema all in all game tumeshinda, tunaendelea na ushindi. Asante.
Aziz Ally, na leo nipo hapa kwa ajili ya kutoa tathmini ya mchezo wa Chelsea tuliokaribisha Southampton, ambapo mechi hii iliisha kwa Chelsea kushinda magoli 3-1, magoli yakiwa yamefungwa na Ben Chilwell, Timo Werner pamoja na Chalobah. Kwa mimi mpira tumecheza vizuri na lengo kubwa la mechi hii ilikuwa ni ushindi, kwa sababu unajua kabisa kwamba tumetoka kuruhusu mechi mbili mfululizo, ambao hii kisaikolojia kama wachezaji, na leo kama tungefungwa ingetuathiri sana. Kwa hiyo nimshukuru kocha, alafu vile vile kwamba kuna baadhi ya improvement ambazo zinatakiwa zifanyike. Mfano kama kocha naye mifumo yake amekuwa ni mtu ambaye kama kukariri, kwa sababu kuna muda unaweza ukasema kwamba labda hana machaguzi sahihi. Umeona? Mfano kama leo mtu kama Mount hata kama ametoka kuumia angepaswa kuanza. Tumekuja kupata matokeo baada ya Mount kuingia. Na maana kwamba asingeingia hali mpaka sasa hivi tungekuwa tunazungumza tofauti. Umeona? Vile vile kwamba sisi kwa huku nyuma tuko vizuri mpaka pale kati, ila kwenye third finish kwamba hatuchezi vizuri. Kwa hiyo kwamba tuna mchezaji kama Lukaku, licha kwamba ni top striker in the world, lakini kwamba kama hapelekei mipira mizuri, ina maana kwamba tunaweza tukahesabu kama yale ya mara kwanza. Yaani kikubwa tu kwamba improvement ziwepo kwenye safu ya mbele kule. Nimemwona Odoi leo karukaruka, umeona. Kwa hiyo kwamba ndio maana unakuja kuona kwamba inapelekea kuwekwa benchi kwa sababu ya kutokuwa makini. Chilwell naye alifanya makosa, lakini at the end of the day amekuja amesawazisha kwa kufunga. Kwa hiyo yote ni yote kwamba naipongeza timu yangu kwa kushinda, kwa sababu ushindi wa game moja ndio unatia hamasa game nyingine, na game nyingine cheza game nyingine. Bado tuna mashindano mengi na wiki inayofuata tutapumzika kwa ajili ya international break. Kwa hiyo sasa sisi tutajipanga vyema, tukirudi tutarudi na slogan yetu kwamba London is blue na blue ndo kila kitu. Asante na Tanzania.